Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni la lazima kupata katiba mpya. Lakini rais sana mtukufu amepata kueleza, nakumbuka alipata kuwa na mkutano na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari pale Ikulu. Hofu hii nayoiona hatupaswi kuogopa. Alitamka kwamba katiba mpya siyo kipaumbele chake kabisa, lakini anasahau kwamba mchakato huu ulishaanza na fedha nyingi zimetumika na watu wameweza kugharamikia maisha yao na muda wao mpaka ambapo mkwamo ule uliweza kutokea. Asasi za kiraia, makundi mbalimbali. Na leo tumerudi tena kuanza kufanya dialogue upya. Tunamsihi sana rais na serikali yake. Swala la katiba sio swala la chama. Swala la katiba ni hitaji la Watanzania wote, kwa sababu Watanzania walishiriki kutoa maoni katika makundi mbalimbali. Kwa jambo hili linahitaji pushi kubwa ya Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama. Kupata katiba hii tunahitaji viongozi wa dini, asasi za kiraia, vyama vya siasa, na mahali ambako tunapaswa kwenda kuanzia ni kwenye katiba ya Warioba. Kwa sababu ile ilipokuwa imefikia ambako anasema katiba pendekezwa ina mawazo ya chama kimoja sawa na katiba ya sasa hivi. Kwa sababu vyama vyote na watu wengi walitoka kwa sababu ya mazingira ambayo hayakuwa rafiki. Kwa ili tuwe salama na tuanze vizuri na ilete mantiki, lazima tukubaliane na hoja aliyozungumza Profesa Barego. Iundwe katiba, bunge la katiba la watu ambao hawana interest sawa na wale waliokuwa wengi wa bunge. Tuwe na watu ambao ni independent kabisa, watoke katika fidi mbalimbali, taasisi mbalimbali, lakini wasiwe moja, wabunge waliochaguliwa wasiwe sehemu mojawapo, kwa sababu watakwenda kutetea maslahi yao wanayoona yapotea kwenye ile katiba. Lakini kuunda ka group cha watu wachache kama alivyofanya Kenya, kwa mazingira haya haya ambayo rais anateua, tunaweza tukapata makada wengi. Kwa swala la katiba, msimamo wa chama chetu, tunahitaji katiba, na wakati wote tumekuwa tukilia juu ya hilo. Tuungane mkono taasisi zote. Lakini wakati tunapitia jambo hili, kwa sababu chaguzi zinafanyika, kwa hilo ombwe na hilo vuguvugu la watu kujiuzuru, kumuunga mkono sijui nani mtukufu kwa mazuri anayofanya, ambayo obvious hatuoni kama kuna mazuri, lakini ni wakati mwafaka sasa wa kuhitaji kupeleka mswada wa kubadilisha sheria ya uchaguzi, Election Act. Election Act hii ambayo iko hovyo kabisa, kwa sababu leo tumeona uchaguzi. Mimi nilikuwa field hapa Kinondoni na nilikuwepo Sia pia, nimeona box linaibiwa la kura kwenye kituo, na huwezi kumshtaki yule msimamizi wala kumfanya jambo lolote, hata mkurugenzi huwezi kumshtaki. Zaidi unaambiwa kama unaona uchaguzi haujaenda sawa, nenda kalalamike mahakamani ili mahakama ikatengue. This is nonsense. Yaani mkurugenzi, sheria leo, yani huna uwezo wa kumshtaki mkurugenzi personally kama msimamizi wa uchaguzi, ila kapinge matokeo ya uchaguzi. Jambo hili na sheria hii ni kandamizi na inapaswa tupigie kelele na tuweze kubadilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.